Mambo vipi? Karibu tena katika kipindi chako cha FPL Swahili kupitia Raha Media, na uko nami yule yule anayekuletea kipindi hiki, Ramadhan Mwanana. Na wiki hii tupo kwa ajili ya kuonyesha kikosi gani naenda nacho katika game week 5. Mpaka sasa mpaka tunapozungumza hapa sijafanya mabadiliko makubwa, lakini yapo ambayo nataka kuyafanya. Ni mabadiliko gani? Basi endelea kuwa nami. Na kama nilivyokuambia, mwezi huu tumedhaminiwa na Area Code 255. Hawa bana ni mabingwa wa masoko hapa hapa Dar es Salaam, na mwezi huu wana package yao moja hiyo inaitwa Startup Kit. Hiyo bana inaenda kwa ofa ya milioni 1.5, lakini katika hii milioni 1.5 unapata vitu vingi sana. Unapata wewe unakuja na wazo tu, idea yako, unataka kufanya biashara gani, na wao wanakufanyia registration. Wakishafanya registration, wanakutengenezea vitu ambavyo ni vya muhimu kwa ajili ya biashara yako, mfano business cards. Lakini wakisha kutengenezea wanakuprintia, wanakutengenezea logo. Wakisha kutengenezea logo, ukishakubaliana nayo, wanakupa vitu vyote vinavyohitajika katika logo, wanakutengenezea website, yani vitu vingi sana wanakufanyia kupitia package hiyo ya Startup Kit. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye platform zao kuweza kuangalia vitu ambavyo wanakuofa katika package hiyo, na wewe ambaye unataka kufanya biashara yako basi uweze kupata mwanzo ambao ni mzuri katika biashara, kwa sababu tunaamini first impression tells everything katika biashara. Wiki hii game week 5, golini namrudisha Andre Onana, japo ana game ngumu, anakutana na Brighton and Hove Albion, lakini golini tutaanza na Andre Onana. Ninaamini kuna mabadiliko kidogo yatakuwepo kutoka kwenye game ya Arsenal, kwa sababu hatukucheza vibaya sana, japo tulifungwa, yani matokeo hayaonyeshi the whole story kwa sisi mashabiki wa mpira, lakini walioangalia waliona vitu gani vilikuwepo, wachezaji wazuri walikuwa ni wakina nani, wakina nani walifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naamini kuna uwezekano wa kufanya vizuri kwa Andre Onana, japo tutaona kama mapenzi yataendelea kuniumiza, na mpaka sasa yamekuwa yakiniumiza. Na defenders nitaenda na Ben Chilwell pale nyuma. Chilwell jamani, naenda kumwangalia game hii kwa sababu ana game nzuri kidogo watu wa Chelsea, lakini ninataka nione game hii Chilwell atafanya kitu gani. Kwa hiyo nitaenda na Ben Chilwell, nitakuwa na Estupiñán Brighton, lakini nakutana na Man United. Lakini pia nitaenda na Gvardiol ambaye wanakutana na West Ham, japo katika game wiki iliyopita Gvardiol hakucheza, lakini ni uzuri kwamba wasipoingia basi haingii kabisa. Na akicheza anacheza game yote. Kwa kama hatoingia nje kule, nitakuwa na mtu ambaye nitakuwa nimemwandaa kwa ajili ya kuweza kureplace nafasi yake. Pale midfield nitaenda na midfield zangu zile zile, sijabadilisha midfield hata mmoja, japokuwa namtamani sana Sony. Natamani sana kuwa na Sony kwa sababu Sony bana anacheza kama striker sasa hivi. Maddison ni mzuri pale Tottenham, lakini namtamani sana Sony. Wachezaji nitakaoenda nayo ni Bukayo Saka ambaye nitakuwa naye katika game week 5 ambao anakutana na Everton, lakini pia nitakuwa na mchezaji mwingine ambaye ni Marcus Rashford ambaye tutaenda naye, lakini pia tutakuwa na Mbeumo pale Brentford ambao anakutana na Newcastle. Ni game ngumu kidogo, lakini kwa Mbeumo ni mtu ambaye anatumika kwenye kama striker pale Brentford, kwa hiyo sina wasiwasi naye, ana uwezo wa kunipa pointi zozote. Anaweza kanipa pointi 2, anaweza kanipa pointi 5, anaweza kanipa pointi 7, na mimi nitapokea zozote atakazonipatia. Lakini pia nitakuwa na Raheem Sterling kutoka pale Chelsea, na kama unavyoona kabisa Chelsea walikuwa wanacheza vizuri lakini matokeo hawapati, lakini mmoja ya watu ambao wanatengeneza nafasi nyingi na ana uwezo wa kutoa pointi nyingi muda wowote ni Raheem Sterling. Kama tulivyoona katika game week 3 aliweza kutoa pointi nyingi kidogo, lakini game week 4 hakutoa pointi nyingi, kwa pointi zake 2, lakini alitengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo Sterling nitaenda naye katika game week 5. Mchezaji mwingine ambaye nitaenda naye ni James Maddison kutoka pale Tottenham. Na nitaenda naye na naangalia nafasi ya Son kama itaendelea kuwepo, nimwangalie angalie kidogo, alafu performance itakavyonionyesha basi nitachagua nafanyaje. Pale juu nina Nicola Jackson ambaye nitaenda naye katika game week 5 na Erling Haaland ambaye kapteni wangu atakuwa ni Erling Haaland katika game week 5, kwa sababu anakutana na West Ham, atakuwa away, japo away amekuwa hafanyi vizuri sana, lakini nitaenda naye kwa sababu ni striker na ambaye anaweza akafanya lolote wakati wowote. Wachezaji ambao wapo kwenye doubt mpaka sasa katika timu yangu ni Nicola Jackson. Ninaendelea kusubiri subiri niangalie nini cha kufanya kwake, pamoja na defender mmoja. Hapa nje nina Tanganga, lakini nataka nimbadilishe nimpate Udogie. Kwa hiyo nitaangalia nimbadilishe Nicola Jackson, nitafute striker mwingine, au nimbadilishe Tanganga nimuweke Udogie ili niwe na defenders wanne ambao ninaweza nikawa nawabadilisha kutoka game week moja kwenda game week nyingine. Kwa hiyo sijafanya maamuzi ya mwisho mpaka sasa. Naangalia dakika hizi za mwisho kuweza kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi baada ya press conference zote za timu zote, then nitafanya maamuzi ambayo yatakuwa ni ya uhakika. Ukija kwenye platform zetu utajua maamuzi gani ambayo nimeyafanya. Endelea kufuatilia akaunti zetu. Kama kawaida tulishasema kabisa mtu ambaye anachukua atakuwa wa kwanza pale katika mwezi Septemba. Watu wa area code wametuambia watatupatia shilingi 50,000 kwa ajili ya mtu huyu, lakini pia area code wanatafuta mtu mmoja ambaye ana biashara yake anataka kuifanya lakini hana vile vitu vya kuanzia, then wao watamfanyia registration na vitu vingine vyote for free, yani kama zawadi yao kwa watu wa FPL Swahili. Ni zawadi nyingi sana hizi ambazo zinatoka hapa. Mshindi wa pili na mshindi wa tatu wataweza kuchukua jezi kama kawaida kutoka pale area code 255, mabingwa wa masoko. Kwa hiyo tuendelee kuchagiza competition ya Septemba. Mpaka sasa hivi pale juu mwezi Septemba, watu walikuwa wanauliza bwana wewe uko wangapi katika FPL Swahili? Mimi mpaka sasa niko wa 242. Hapo umeona ni jinsi gani watu wamenichakaza. Lakini kama tunavyojua FPL ni marathon. Kwa hiyo taratibu tutakuwa tunaenda taratibu taratibu taratibu. Na kama tunavyoona mwezi Septemba ambaye yuko juu pale ni Saddam the Don mpaka sasa, mwingine ni Strong Tower mpaka sasa, na mwingine ni Tuhuke. Huyu ni Isaac Mloka. Isaac Mloka, Ibrahim Julius na Saddam the Don. Kwa hawa ndio wako pale juu. Kwa hiyo mpaka wiki ijayo tuangalie sasa game week 5 itaenda vipi, then wiki ijayo tutakutana hapa kuona nini kilitokea. Msishangilie sana mashabiki wa Arsenal, bado marathon ni ndefu. Mwaka jana mmekaa juu pale mpaka mwisho mkaja mkadondokea pua pu, hamjachukua kombe, hamjafanya nini, lakini tuone na msimu huu. Kwa msishangilie sana, marathon bado ni ndefu. Ulikuwa nami Ramadhani Mwanana, mpaka kipindi kijacho nikwambie tena karibu tena FPL Swahili. Bye bye.